Mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amesikitishwa na kitendo cha mamlaka ya maji safi mjini Arusha AUWSA kwa kukusanya fedha zaidi ya bilioni 2 na kushindwa kununua mitambo ya dharura isiyozidi zaidi ya milioni 100 na kusababishia wananchi wa Monduli kupata adha ya maji kwa muda wa zaidi ya miezi 3.
Ni takriban sasa karibu miezi 3, tumekuwa na shida kubwa sana ya maji katika mji wa Monduli. AUWSA inakusanya fedha zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Hivi vifaa ambavyo sio zaidi ya milioni 40. Kama mnaweza kutengeneza zaidi ya 2B na ziada, unawezaje kushindwa kitu cha shilingi milioni 20, milioni 15, milioni 40? Inashindikana vipi? Kwa hiyo hapa haya maelezo kwa kweli sisi hatujayapokea, na niseme ule ukweli, na wananchi wa Monduli hawezi kuridhishwa na maelekezo na maelezo haya mnayotoa. Na sisi kama kamati ya usalama tutamwandikia barua mkurugenzi kupitia mkuu wetu wa mkoa kumweleza juu ya swala hili. Kwa kweli tumesikitishwa sana na tumehuzunishwa. Na leo pale mmekuja na lile gari pale, mmeanza leo. Mlisikia kwamba tunakuja, mkaanza pale. Siku zote tunamweleza manager tunataka kuja kutembelea mradi, mnamwambia aahirishi. Bana leo sijui imetokea wapi, tunaahirishwa. Almost 3 months. Na swala la maji ni swala sensitive. Maji yapo. Mheshimiwa Rais katoa fedha. Hizo fedha za ADB ni fedha za benki, sio msaada. Ni fedha ambazo zinalipwa na serikali. Sasa kama Mheshimiwa Rais analeta fedha, waziri mkuu anasimamia, waziri AUWSA anakuja anasimamia, leo aje kusimamia vitu technical kweli ambavyo kuna mtu ameajiriwa analipwa, anaweza kuproject kwamba hii pampu kwa muda huu ilivyofanya kazi inaweza kuharibika katika kipindi fulani. Aje hapa, aje mkurugenzi hapa au aje waziri hapa asimamie. Mota, mnafahamu mota, durability ya mota, expansion time yake, duration yake, kwamba mota katika baada ya muda fulani inaweza kuanza kusumbua. Mnawezaje, mnakosaje wewe fundi ambaye uko hapo, unakosaje kuwa na mota ambayo inakaa standby? Unakosaje kuwa na standby ya pump ya maji? Leo tunazungumza hapa, hakuna kifaa chochote kilichokuwa replaced, hakuna kifaa chochote ambacho kinafungwa hapa na hatujui ni lini. Na mimi kusema ukweli, huko mnakozungumza technical nimeshakwenda. Na bahati mbaya umeniambia kwamba wana kitengo. Kule hawana kitengo, technical hawana kitengo. Kuna watu binafsi wanaofanya kazi hizi. Ili swala ni karibu miezi 3 linaleta usumbufu. Na meneja wetu amekuwa akisumbuliwa sana na wananchi wa Monduli. Na ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, Chama cha Mapinduzi, ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kumekuwa na malalamiko makubwa, kumekuwa na kelele kubwa sana. Sasa kiukweli, kwa mfano, pampu ya kile kisima, hilo jambo tumeanza kulisikia muda mrefu, ni karibu mwezi mmoja na nusu kama sio mwezi miwili, kwamba ile pampu imeharibika. Hivi vifaa kila mnavyosema kwamba kimoja kimeharibika, mkitengeneza kingine, kingine kimeharibika. Hivi kweli mnashindwa kuwa na standby pump au booster, mkielewa kabisa kwamba huu mradi ni wa muda mrefu ambao unahitaji kuwa na vifaa ambavyo vinakuwa replaced?
Meneja uendeshaji ufundi mkoa wa Arusha Bi Upendo Shushu amesema kuwa kumekuwa na changamoto ya kuungua kwa mitambo ambayo inapeleka maji katika mji wa wilaya Monduli, na kusema wao kama AUWSA wameendelea na jitihada za kupambana na changamoto hiyo.
Ni kama nilivyotangulia kusema awali, mnamo tarehe 4 bahati mbaya hiyo pampu moja ikawa imeungua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 tumekuwa tukipeleka maji Monduli kwa kutumia pampu moja. Lakini ikawa imetokea tena dharura nyingine tu baada ya maji kutoka katika hivi visima viwili vya hapa Ngaramtoni kwenye shamba la mbegu vinapeleka maji katika sump ambayo iko maeneo haya ya karibu na hii shamba la mbegu. Baada ya kutoka maji kwenye ile sump, kuna booster ambayo inasukuma maji sasa kupeleka katika matenki yaliyoko mji wa Monduli ili wananchi wa mji wa Monduli waweze kupata maji. Bahati mbaya tarehe 8 tukapata tena tatizo lingine katika zile booster mbili ambazo zinasukuma maji kwenda mji wa Monduli, ikawa nayo imeshindwa kufanya kazi. Hapo nyuma kama mwezi mmoja uliopita tulikuwa maana pale kuna booster mbili.
Busta moja ilikuwa imepata shida, ikawa tumeipeleka kwa wataalamu wa pale Arusha Technical College, kwa sababu pale wana vifaa pia na wataalamu, wakawa wanaisuka kwa upya ile tunasema mota ambayo ndio inasukuma maji kwenda Monduli. Kwa hiyo wakati tunafanya mchakato wa kuisuka hiyo mota ili iweze kurudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kusukuma maji Monduli, ile ambayo ilikuwa ni standby ya pili booster nayo ikawa imekufa. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kabisa kusukuma maji kwenda mji wa Monduli.
Kiasi gani?
Milioni 80 mara mbili, 85 pump mota, yani complete tuseme.
Milioni 90. Sasa kwa AUWSA, yani milioni 90 ni nini? Yani kweli AUWSA milioni 90, yaani kwa mniambie kama nyinyi mnaweza mkakusanya bilioni 2, Mnaweza kukusanya bilioni 2 point kwa mwezi.
Mheshimiwa, ndio.
Yaani hiyo milioni 90 ni nini? Kwa wananchi karibu 250,000 Na mifugo. Yaani hiyo ni nini? Kwa mwezi mnakusanya bilioni 2 nukta kwa mwezi.
Ndio.
Lakini ukinunua pampu au booster mpya complete kama unavyosema milioni 90 ambayo inaweza kukaa almost 5 years. Si ndio?
Mheshimiwa, kwa kuongezea tu kwamba hilo tatizo tulikuwa tumeliona, tulikuwa tumeshaagiza, ndio maana nimeshika hii document kwa maana kwamba procedure tu za manunuzi ndio kidogo zimechukua muda, ndio maana yes.
Mm. Kama mmeagiza ndani ya 3 months yani watu wanapata matatizo.
Yeah.
Ina maana bado mlikuwa mja predict vizuri. Kwa sababu kama mngekuwa mnalijua ile tatizo, yani ukiagiza yani mpaka leo haijafika, si ndio?
Ya kwa mimi ambaye nili initiate ili ni tuli initiate toka mwezi wa 3. Document yangu inanionyesha hapa ni
Mwezi wa ulimpa nani hiyo? Tena hiyo ndio tumehitaji hiyo.
toka mwezi wa 3 mpaka kusainiwa mwisho mwezi wa 6. Kwamba kutoka mwezi wa 6 mpaka sasa hivi ni almost miezi 5.
Sasa process yani process ni nani ambaye anapokea hizo taarifa kutoka kwa?
Hizi taarifa huwa zinaenda kwenye ofisi ya manunuzi kwa ajili ya kununua hizi pampu.
Katika kupunguza changamoto ya ukosefu wa maji, meneja uendeshaji ufundi Bi Upendo Shushu amesema tayari wao kama AUWSA wana mpango wa kuleta maji kwa maboza ili kupunguza athari ya ukosefu wa maji.
Tunaomba tuombe radhi kwa kuchelewa kufikiria, labda tungekuwa tumeagiza mapema zaidi ingekuwa imefika mapema zaidi. Wakati tunaamini hiyo kwamba wiki hii Arusha Technical College watakuwa wameshafanikiwa ku rescue hizo pampu na mota ambazo zimekufa, tutakuwa tunapeleka maji kwa kutumia bozas.